Kuna baba hilo da mishavu hii kama mibakuli ina misharafa dada kwenye mashavu mpaka unaliogopa.
Eh. Simba likijichimbia
Baba hili limepanga lina hata mke.
Eh.
Leza likatokula chake aliyo atuone likipika chakula matunda tu.
Anakula matunda.
Yatoa shauri lako msani umiembe michungwa na kula. Akitoka hapo
Msimu barabara.
Minanasi mifenesi humo humo chagui.
Eh.
likitoka hapo yataweka mkeka yanayosha miguu kama yataka kutuzwa.
Eh.
Kabla ya saba atakutuzwa kaka.
Anakaa chini.
Usikie kurr, kurr.
Anakula.
Kia tutushangaza mbona kisinzia nemi kama mwali. Yaani anakaza shingo kama anataka kupigwa marati.
Anemi.
Akururu, akuru mitunda sasa ukipita lile miwa bweka inanuka ile mitunda alokula.
We.
He, uzo tunapiga sio mpaka tunamaliza sio mpaka saa 6 kaka kanyosha miguu na vichwa kakaza.
Kalala.
Tuta mtu wa kawaida.
Eh.
Mpaka tumpeke kwa labda tukamshtaki labda kwa mjumbe labda hawa Al-Qaeda.
Eh.
Midevu sengana kama hapo kwanza haja anaisuka ile midevu, anaisuka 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 anaisuka. Alafu anaangalia usula.
Mm.
Anaendesha kibaskeli anaenda kuchukua matunda Sibuguluni, hatujui kazi yake naona na baskeli ya matunda.
Mm.
Tangu likomo fenesi likomo.
Matango anakatakata madogo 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 madogo. Mshangae hata kukwambia kitunda hichi ule, anamaliza yote.
Hakupi hata kidogo.
Naona anafijaga ile ugali, yeye anafidia matunda kula. Na ndio maana katitia ilo kono lake msuli wa hapa kama wa mnyama. Ana suli la damu ule baba kaka ya bomba la mrija juisi. Kwa hiyo akikaa dadangu ana hanemi mtu yule anakaza mshingo, anakoroma mpaka sita tunavyomejwa vigaa. Baba ingia ndani ndo anaingia. Sasa juu sio kapata na pepo gani?
Eh.
Kasinzia dadangu tumesikia kichwa kipiga kama kwenye jiwe pa. Dada yangu tumezoea kucheka kile bitu cheke. Kuja kuangalia hivi midamu mpaka shingoni.
Pasuka.
He! Ye mwenyewe mpaka anacheka, kama umepasuka wapi? Aguse hivi.
Sikujua nimesikia moto moto.
Azoje.
Sikujua nimesikia moto moto.
Jandazimu lida baba hatuelewi dada kagusa hivi midamu puya puya mpaka mshati umeloa. Wewe baba umepasuka. Ndio watu kuchukua mwenyembe kumnywa. Yaani umemuona ile sura na mbichwa huu.
Kwa sikio ndo usingizi umepitiliza.
Hata tujamuelewa kimempata kipi na kilalaga yule anasimama shingo mpaka saa 6 ndo anaingia ndani.
Eh, eh.
Lakini chikio mwanangu yani ile kunema mpaka anaenda kupiga kichwa.
No.
Yaani kichwa kimelia kama nazi. Ta! Kushtuka hivi dada midamu hii.
Mm.
Ndio kumwambia baba kunyolewa upala pale.
Eh.
Donda ili kwa plasta mpaka anacheka machozi yanamtoka saa uchungu.
Kwa nini?
Kutoka hapo anacheka machozi yanamtoka hapo anacheka unalia.
Eh.
Haya, kapoa yule anawekwa plasta kaja mwingine naye.
Mm.
Yaani hapo unaweza kashangaa unakula ugali anatoka mtu kama anacheza, ananema, anakukalia mbele unakula ugali mzuri anacheza. Una mmoja atakatonge unamuonesha tonge, anafanya aende kucheza.
Eh. Eh.
Unamuonesha mboga ukimpa anakula tonge anaondoka safari yake.
Eh.
Yaani vituko waleviwa huku.
Jamani.
Yaani usishangae mtu anakotoka anakuta anazungusha mfuko huu pa ushangaa limepiga kwenye ukuta kama kwenye sura yako.
Eh.
Yeye huyo anaondoka kuja kufungua nyanya mbovu. Yaani ni mali tu vituko. Lakini huyu mpangaji wetu ndo katushangaza tabia zake.
Eh.
Nguo zake sasa zilivyomchanika mbeleni. Vaa yeye we baba hakika.
Eh.
Akikaa anapanua mguu kama hivi. Unaweza kachukua lesi hii labda kalika mbele na mtu. Ana taba tena acheke. Wewe ukicheka mtu anatabasamu afu anafumba macho asinzia.
Hii hajui kama kaka vibaya.
He, mpaka wamezeta wanamfuata wewe ni yako nini?
Kukaa vibaya.
Au kwa sababu wewe una mke. Kwa nini sasa kwa nini nini ubishi sasa?
Eh.
Nifanye nini? Mimi nilipe langu kodi hapa, nilipe langu kodi nafanya ninavyoweza. Basi kaa vizuri akigusa mkono kama akagusa nyama anabanda mba. Sio kwa sababu sio ana kanzu yake hiyo rangi ya udongo.
Mm.
Hiyo kanzu havai chochote.
Anapaka kanzu tupu.
Tupu tu afu anakunja miguu magoti kama anaweka kama hivi kama mganga atakuagua.
Ah, jamani.
Nyie mkiangalia mbele mzuri anacheka kama anakula upepo.
Na kweli anakula upepo.
Anakaa pale mpaka anasinzia. Sisi tunamchungulia wewe hamu yetu tunaingia zetu. Maana tunakataza wanitu. Lakini utaalamu wa kusinzia wima ndio sijaje kuona. Mimi najua binadamu yote anaposinzia lazima aneme kama mwali.
Huwa kukaa. Mm.
Lakini yeye anasimamisha shingo juu tena anaangalia mbalabwezi. Kasinzia shingo anaangalia juu kama anaongea na mtu kwa ishara. Juzi kavaa tenge kaenda kukoga.
Tenge.
Tenge dada.
Kama atulii huyo mtu anakuangalia usoni kama umemtaja yeye.
Kavaa mtenge dada, kavaa mtenge na mshati. Mtenge ulivyochanika kwenye kalio.
Eh,
Wasia kati ya kilaka cha mchanga kwenye kalio.
yeye mwenyewe hajui.
Lilivyokuwa jeusi. Ndio mzee anatamba tena chooni kuna foleni. Anaenda huku, anarudi huku. Anaenda huku. Efaka aje anagusa kuna ile ngozi ashusha ile shati chini. Watu tushaona. Mbona amechukua? Mbona amechukua?
Anawaambia.
Mbona amechukua? Akitoka hapa na makalio yamekuwa magumu sababu baskeli. Atoka hapa paka feri na baskeli arudi nayo. Na ukimkuta bani mpaka anasimamia wima, mguu mmoja kama ananyanyua dedede.
We.
Ana vituko. Akiona magari yake kupanda juu ya gari kukaa kana anataka kutangaza tangazo.
Kwa nini?
Koma koma lijegela maiti mtaani.
Anapo
Kama kuna msiba.
Tasema yeye trafiki anaongoza msafara.
Kama wake marehemu alikuwa
Mpaka wanamuuliza kwa unamjua? Ah, nimesikia tu zile sauti lazima waislamu zetu tuwapokee. Hey, babu kaa chini pumzike, tutakuja kugongwa.
na kuna matangazo mtu. Yaani ana vituko tu vya ajabu ajabu, saa nyingine anaweza katoka alikotoka akajifanya kama watu wamekaa. Sasa hivi jamani, watu salama. Yaani bwana kuoa la sana, kuoa la sana.
Sasa kwa nini msimuze mbona wewe uoi?
Yeye anakuambia ashatendwa sana. Mimi nishatendwa sana na mapenzi, ndio hapo kakaa sasa mtu mnagombana mpenzi wako. Mimi nishatendwa sana na nishakasirika sana mapenzi. Sitaji mpenzi. Mimi mpenzi ni pesa tu. Mpenzi ni pesa. Lakini kupita vyomba za wenzie madishani usiku. Yeye anaganda kaa dirishani anajifakana, vuli inaonekana ukipiga kelele mbio. Yale mashavu na ile kanga anapokwenda chooni. Likiwa chooni sasa linavyokoga shingo yote liko nje, inaangalia watu wanaopika mboga pale nje, usana angalia.
Watu wanapika mboga na waangalie.
Ndiyo si refu. Choo kiko kiunoni dada. Manyoya yote kama simba kifuani inaonekana nje yanapopepea. Na siku moja aliingia na mwanamke huku. Mwanamke alipiga kelele nusu avunje dirisha. Mpaka anaita mama nisaidieni. Kutoka mbio.
Hajasimama.
Hey, mwenye sasa namba mkono umemfanya. Ya mwashende bwege yule. Hatujui achomfanya kitu gani mtu huyu.
Mpaka leo.
Sasa kile bwege yule mpumbavu yule. Alafu sasa kingine miguo yake anayovaa mtu kama huyu kama mibwanga pindo loanzia kwenye kiuno, nasema sketi ya malindalinda tu elewi. Basi akiona magari ya matangazo kutia huruma pe visoda vile anywege na aombe ka t-shirt na nani hapa ana yani nguo zake nyingi mashati ya matangazo, lakini nguo ya dukani anayo moja tu alipewa ulisi, alienda kijijini kwao akasema nimepewa ulisi hii, maana ana kila t-shirt ya tangazo zofubaa, sio anazitoaga wapi mwenyewe. Tena unamwenzie naye huyo mwenzie macho yau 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 yuko chwe ile jua kali ndio kwa katikati ya jua na utajua.
Mwenzake. Huyo bwana
Ndio huyo mwenzie kaja naye juzi ndio anaishi wote.
anautajua.
Jua kali nywele kama mto mchanga.
Anasikia baridi. Kwa nini?
Mwenye sasa ndugu yake katoka nani Kenya. Huyo Mkenya kuomba huyo. Ukikauga liwa kwa dada, jana nipe kitu kimoja nile. Dada nipe kitu kimoja nile. Tuambia matunda hamna ndani. Utakaanza kula matunda. Mimi siwezi. Kula mafenesi usiku, kula mchana, siwezi dada nisaidieni, mzee nakufa. Ndio tumpe ugali yale. Yule akija matunda kashakata kama vile sinia.
Anakula.
Anaambia, mimi sili bwana, njoo ule utakufa. Mimi sili bwana, kula wewe, kula wewe, mimi nitakula kwa dada. Dada huyo anavyompa mzee matunda. Na ndio maana akiingia chooni anavyounguruma.
Mtume.
Nyewe wanje mpaka mnasogeza ndoo pembeni, sasa akatoka kabwaga maji. Mitunda ilikuwa migumu, fenesi mchezo. Yupo sasa bado hajarudi. Ana mida yake na baskeli, akija breki ya kwanza goko. Anaburuzika goko mpaka afika hapa vumbi tupu.
Goko ndo vipi?
Mguu anakita chini, baskeli na breki. Shauri ya watu. Mpaka ule ukuta umechora kama mstari wa nani wa tairi. Akifika anagota kwenye ukuta ta! Anashuka na ingia zake ndani. Saizi bado. Lakini unasikia kodi analipa tu vizuri mwenyewe.
Mpaka basi. Hana shida.
Ana shida ya kula matunda huyo. Ovyo bila kutafuta chakula akapika akala matunda si mpaka ule.